Usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewaonya wahalifu wanaowavamia na kuwaua Wakenya na kuiba mifugo yao. Kulingana na Kindiki, serikali imo mbioni kusambaza maafisa wa usalama kwenye maeneo hatari ili kuhakikisha kwamba taifa linasalia salama kwa Wakenya wote. Kindiki alisema haya baada ya kuzuru kaunti za Kitui, Meru na Laikipia na kuwataka wafugaji wanaovamia mashamba ya wenyeji maeneo hayo kuondoka mara moja.
Kuna watu wanaumia kule Baringo, kuna watu wanaumia kila mahali. Lazima tutofautishe wakora na wezi, tutofautishe na mambo ya ukabila na mambo ya jamii ambazo ziko hapa. Mimi naomba tu kwa munipatie muda kidogo, tutanyorosha wakora Kenya hii. Hawataamini kile wataona. Niongee na maafisa wetu ambao wanalinda usalama hapa. Ile bunduki ambayo umepewa iko na sababu mbili peke yake. Hiyo bunduki unabeba ni bunduki ya Jamhuri ya Kenya, ni bunduki ya serikali. Hiyo bunduki kazi yake ni kulinda maisha na mali ya mwananchi. Sababu ya pili ya hiyo bunduki ni kujilinda wewe mwenyewe, mwizi, mkora na mhalifu asikuumize wakati unalinda mwananchi.